Wananchi wa kijiji cha Mleteni wilaya ya Wete wamuita mkuu wa wilaya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya ili kuweza kumpa zawadi na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kutokana na kijiji chao hicho kusahaulika kwa muda mrefu, ila kupitia kiongozi huyo DC Mgeni wakaweza kufikiwa na Mheshimiwa Rais na kupatiwa ahadi ambazo zimeanza kutekelezwa.
Kuna siku alituita yeye huyu, mimi na mwenzangu tu, nyote hamujui, tulikuwa mie na mama mmoja Bi Mwanauba, alituita kule akatwambia, mimi nawatakani munifanyie hivi hivi hivi, na mimi nina ahadi naichukua ahadi. Unapoweka ahadi, ayatul munafiki thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Yeye hakuwa mnafiki katika ahadi yake aliyoiweka, nitawatekelezeeni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, akinijalia, akinipa nguvu, kwa rehema zangu na kwa uwezo wenu na changamoto yenu, mimi katika kijiji cha Mleteni nitawanyanyua. Na twamshukuru Mwenyezi Mungu na yeye pia alikuja hapa akatuita kule Mwembeni, tukafahamiana uzuri mzuri, tukaelewana, tukanini. Pia twamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo akatuongozea. Kwanza akatupapatulia swala la maji, akatupapatulia swala la barabara, twashukuru pia. Pia na mambo ya shule. Kwa nini watoto wetu wakuwa wazalilika sana kwenda barabarani? Mtoto mdogo unatoa barabarani leo, akaenda leo, kesho maisha choka. Huwezi kukaa hasa ukampiga, maana unataka mtoto umpige, lakini ukiangalia hali ya barabarani sio, mama mjamzito akitoka ni mtihani. Kaja katika kijiji hiki cha Mleteni na tunakukaribisha katika
Mleteni oye! Oye oye!
tuko pamoja, tunakukaribisha katika mikono yote, wazee, vijana, watoto, nani nani, kila mmoja nani. Nashukuru sana, alhamdulillah. Kwa hiyo na sisi tukutakia ufurahi na sisi na tuna furaha kubwa, na wewe uzidishe furaha kwetu sisi.
Za dhati kutokana na kipindi kikubwa huko nyuma tunakotokea, kutokana na hali zetu za nyuma na hali zetu za sasa hivi, mazingira yetu jinsi yalivyo, yani ni nguvu za Mungu pamoja na yeye, na mpaka leo hii kaungana pamoja na sisi na tutazidi kuungana pamoja na yeye. Hata alipanguliwa, lakini pia pamoja na hivyo akaletwa sehemu nyingine ya Micheweni, lakini pamoja na Micheweni, lakini tuona kama yuko kijiji cha Mleteni. Kwa hiyo kwanza Mwenyezi Mungu tunataka ampe faraja kubwa sana kiongozi wetu huyu, na kuangalia kama alivyoangalia jicho la huruma na mpaka sasa. Kwa hiyo mheshimiwa, tulokujia hapa na tulokutia hapa sisi wananchi wa Mleteni ni kukupa shukurani zetu kwanza za dhati kwa fungu lako la huruma ulilokaa ukatutetea kutokana na hali zetu ziko nyuma na mpaka sasa hivi hali ya saizi alhamdulillah. Hapa ilikuwa kwanza jambo la maji ni shida kubwa sana, mfereji ilikuwa hukuti hapa, lakini alhamdulillah saizi kwa utetezi wako alhamdulillah kila kona maji hapo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hicho hicho kidogo tupokelee, hicho hicho kidogo mama yetu. Kwa hiyo hili mama yetu ndio tulokutia hapa katika kijiji chetu, hatuna kubwa jengine ila kubwa ni shukurani, na Mwenyezi Mungu akupe wepesi katika kazi zako, ushanifahamu, na kutufikiria sisi wana kijiji cha Mleteni, ushanifahamu pamoja na uongozi wako na watu wako. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi mkubwa na vijana wako akufanyie wepesi mkubwa katika kazi zako biidhnillah.
Kwa kweli mi niseme tu wananchi wenzangu wa kijiji hichi cha Mleteni, kiupande wangu nimefurahi sana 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 juu ya majukumu ambayo niko nayo, lakini baada ya kuniita na mimi nikasema hapana, ni lazima niitikie wito, na kama nilivyoambia nitakuja jioni, lakini ratiba ikabadilika na nishafika hapa tena nikapigiwa tena simu, uko wapi? Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo, lakini kwa vile nimeweka ahadi ya kuja nikasema hapana, hata kama hicho kilichokusudiwa itakuwa hakipo, lakini mie niwe nishaonana naye. Lakini kwa upekee napenda sana tumshukuruni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa sababu yote haya yote mlioyataja, kama yeye hakutaka basi yasingekuwa. Leo hii tusingekuwa na maji, leo hii tusingekuwa na umeme, leo hii tusingekuwa na shule na barabara. Ndo mmeona kwa hatua ya mwanzo imeanza, lakini muamini tu kama barabara imo kwenye mpango nayo. Lakini cha msingi chengine mimi nasema tu tumuombeeni Rais wetu mpendwa ili yale ambayo ameyakusudia katika uongozi wake yaweze kufanikiwa.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.